Mfuatiliaji wetu wa Utume TV, karibu tena katika tafakari ya neno la Bwana ukiwa na mimi mtumishi Anania Paul. Na leo tunaenda kutafakari ujumbe wa Biblia na katika kile kitabu cha Matendo na ile sura ya 4 na mstari wa 12. Na somo letu la leo litasema hapana jina jingine, hapana jina jingine. Na neno linasema wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yote, kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu waliopewa wanadamu tupasalo sisi kuokolewa kwalo. Na mimi ujumbe wangu unasema hapana jina jingine. Ndugu yangu mtazamaji wangu, kumbuka maneno haya yameandikwa wakati ambapo Yesu alikuwa ameshafufuka, amepaa kwenda mbinguni. Na baada ya hapo hawa mitume wakiwa wamejawa nguvu za Roho Mtakatifu, ndio ambao walitembea wakawa wanahubiri Injili. Na unapoangalia vizuri sura ya 3 unakutana na habari ya watu hawa Petro na Yohana, ambapo walienda hekaluni wakaweza kumponya kiwete ambaye alikuwa ameteseka kwa miaka mingi. Lakini kumbuka tu msikilizaji wangu na mtazamaji wangu kwamba kwa kweli hata walipokuwa wanafanya kazi hizi zote, basi makuhani walikuwa hawaziamini na walikuwa hawataki kwamba waendelee na kazi hizo. Na unapoangalia sura ya 4 unaona namna gani ambavyo walivyofanya mahubiri na watu wengi kama 5,000, na ule mstari wa 4 5,000 wakaweza kubatizwa. Ndipo ambapo makuhani wakaweza kuja juu, akina Anasi kuhani mkuu na Kayafa, lakini pia Yohana na Iskanda na wote wale waliokuwa jamaa zake kuhani mkuu, wote wakaja wakawaita Petro na Yohana, wanauliza kwamba ni kwa nini wanaweza wakafanya hizo kazi. Napenda sana majibu ya Petro. Petro akijawa na nguvu za Roho Mtakatifu akajibu na akaanza kuambia kwamba waliona vizuri namna gani ambavyo yule kiwete alinyenyuka, na watu wote waliona, sio kwamba tu walifanya kiwiziwizi, bali ilikuwa ni miujiza wa dhahiri. Maana ni kwamba walikuwa wanamtangaza Yesu ambaye alikuwa amekuja, ameishi duniani, hata kile makuhani hao walimuona vizuri. Na baada ya hapo alikuwa amepaa kwenda mbinguni. Na hizo nguvu ndizo ambazo Petro anakuja anasema wala hakuna wokovu katika mwingine wa yoyote. Maana ni nini? Maana ni kwamba huyu Petro anawatangazia makuhani na wote kwenye baraza la Sanhedrin kwamba hapana jina jingine. Ngoja nikwambie mtazamaji wangu, inawezekana usielewe vizuri hapa. Kipindi ambacho Petro amekamatwa, amewekwa pale katikati kwamba jieleze, ndipo ambapo Petro pasipo uoga wowote, kwa ujasiri mkubwa akaweza kusema hapana, hakuna wokovu kwa mwingine awaye yote. Kwa hiyo nikwambie mtu wa Mungu, wakati ambapo kipindi hicho kutaja jina la Yesu ilikuwa ni kujiwekea mauti mbele, lakini yeye hakuweza kuogopa kutaja jina la Yesu, na akasema hakuna wokovu. Maana ni kwamba wokovu unapatikana kwa Yesu Kristo mwenyewe. Na akasema pia hapana jina lingine lolote ambalo mbingu chini ya mbingu waliopewa na damu tupasalo sisi kuokolewa. Kuna mambo mawili hapa ya kuzingatia mtazamaji wangu, kwamba jambo la kwanza, hakuna wokovu katika mwingine awaye yote isipokuwa kwa Yesu Kristo mwenyewe. Ngoja nikwambie, watu wengi wametafuta wokovu sehemu mbalimbali. Wengine wametafuta katika chumvi, katika keki za upako, katika mchele, si kwa wanadamu, kwa makuhani wa kidunia, si kwa manabii. Ngoja nikwambie, hapana wokovu katika mwingine awaye yote. Ngoja nikwambie, sio kwa Muhammad, sio kwa mtu fulani, sio kwa Musa, sio kwa Petro mwenyewe, ni kwa Yesu mwenyewe. Lakini pia hakuna jina jingine. Ngoja nikwambie, jina la Yesu lilivyokuwa linatajwa, mapepo walikuwa wanakimbia. Jina la Yesu lilipokuwa linatajwa, viwete walikuwa wanasimama. Jina la Yesu lilipokuwa linatajwa, watu ambao walikuwa na udhaifu wa muda mwingi walikuwa wanapona. Ngoja nikwambie, hata hivyo, hili jina la Yesu ndilo ambalo tunapaswa kuabudu kwalo. Unapoomba kwa jina la Yesu, unapoabudu kwa jina la Yesu, ndipo ambapo unaweza kuokolewa. Ngoja nikwambie, tunaishi hapa duniani, kama usipojifunza kuomba kwa jina la Yesu utapotea ndugu yangu. Ndio maana Yesu katika ile Yohana na 14 na mstari wa 6 akasema maneno ambayo niyapenda sana. 14 mstari wa 6 neno linasema kwamba Yesu akawaambia, mimi ndimi njia, kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Ngoja nikwambie, huyu Yesu ndiye njia ya kweli na uzima. Mtu asikudanganye Kwenda kwake, nenda kwa Yesu mpendwa. Makanisa yapo kuwatazamisha watu wa Kristo, sio kwao wenyewe. Dini zipo kwa kuwatazamisha watu wa Kristo. Kama kuna dini yoyote ambayo haikukutazamisha wa Kristo, kimbia mapema haraka mpendwa. Hakuna jina jingine ambalo litupasalo kuokolewa kwalo, ni jina la Yesu peke yake. Hata hivyo, mtazamaji wangu, nakwambia tu kwamba kuanzia sasa, kama umekuwa ukitumainia si keki za upako, si mafuta, si maji, si vitu gani, waganga, wanadamu wenzako, anza kukimbia. Hebu mkimbilie Yesu, piga magoti hapo ulipo. Kama kuna shida yoyote, kama unaumwa, kama unahitaji wokovu, piga magoti, mwambie Yesu. Yesu ataweza kukusaidia. Na tunapomaliza somo hili tuweze kuomba. Baba wa mbinguni, tunashukuru kwa sababu ya ulinzi wako, kwa sababu umetuongoza katika somo hili la leo. Kaniongoza, kamuongoza mtazamaji wangu kukutegemea wewe peke yake, kwa masitegemeo wanadamu wowote. Naomba nikiamini kwa jina la Yesu, amina.